Moto utazima. Faqalu ya Rasul, ya Allah, faqalu ya Rabb, hal min khalqika shay'un ashaddu min alma, je, katika viumbe vyako pana kiumbe kigumu kuliko maji? Mwenyezi Mungu akajibu, naam, arrihu, ndio, kuna upepo. Upepo ni mgumu kuliko maji, sababu upepo unaweza ukazuia maji yasipite kwenda upande mwingine. Upepo hiyo, upepo unaona hapa unapita pita hapa, shati limepelekwa na upepo. Huo sio upepo ule unaosema. Upepo Mungu akiuleta unaitwa upepo wa kisulisuli ule. Upepo wa kisulisuli ukitokeza huko ni hatari, hakuna kitu kitakaa katika dunia. Mti ule vile unavyoona ule, yaani unang'olewa kama mchicha, kama vile wewe unavyong'oa mchicha ndivyo unavyong'olewa mti. Nyumba kama hii unaiona nzito, lakini inakuja kuchukuliwa hii kama karatasi. Kuna baadhi ya nchi za wenzetu huko wanapata matukio kama hayo. Sisi huko alhamdulillah, Mungu anatulinda na endelee kutulinda hivyo. Kwa hivyo upepo unazuia maji. Faqalu ya Rab, malaika wakasema, e Mola, hal min khalqika shay'un ashaddu min arrihi, je, katika viumbe vyako pana kiumbe kigumu kuliko upepo? Qala naam, akasema ndiyo. Ibnu Adam yatasaddaqu sadaqatan biyaminihi, mwanadamu anatoa sadaka kwa mkono wake huwa kulia, lakini yukhfiha an shimalihi, anaificha ile sadaka yake kwa mkono wa kushoto usijue. Fahuwa ashaddu minhu, kitendo hicho ni kigumu sana kuliko nini? Kuliko upepo. Cha mtu kuficha sadaka yake akawa anaitoa bila mtu mwingine kujua, jambo hili ni gumu sana kuliko upepo. Lakini baada ya riayati umuri, lakini baada ya kuchunga mambo yafuatayo. Ili jambo litakuwa gumu, lakini baada ya kuchunga mambo yafuatayo. Ahaduha, jambo la kwanza, antukhfiya sadaqata, antukhfiya sadaqatu, ay antukhfiya sadaqatu, kwamba sadaka ifichwe, kama qala Allah ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, amesema hivi, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khairun lakum, na kama mtaificha hiyo rudisha kwenye sadaka, na pindi kama mtaificha sadaka, watu'tuha al-fuqara, na mkawapa mafakiri, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ndio heri kwenu. Lakini kutoa kwenyewe kumpa fakiri, muifiche, usitangazie. Wa bihadhihi sabab, na kwa sababu hii ya maneno haya Mungu aliyosema, ndio balagha salafu fi ikhfa'i sadaqatihim, waliendeleza sana wanawazuoni waliopita nyuma katika kuficha sadaka zao, an a'yuni nas, wakaziepusha na macho ya watu. Hata talaba ba'dhuhum faqira a'ma, wengineo mpaka wakawa wanatafuta fakiri aliye kipofu. Kwa nini? Lialla ya'lama manil mutasaddiq, ili asipate kujua ni nani aliyetoa sadaka. Anamtafuta kipofu ndio anampa sadaka yake, ili hata yule aliyepewa asijue mtoaji nani. Wa ba'dhum, na baadhi yao masalafi saleh waliopita huko nyuma, rabata fi thawbil faqir naima, wameenda anafunga ile sadaka yake kwenye nguo ya fakiri aliyekuwa amelala. Fakiri amechoka.
Amelala, ndio anakuja polepole kwenye nguo yake pale, anafika anamfungia hapo 10,000, huyo yeye anaondoka zake. Kuna siku moja tulikuwa mahali, ilikuwa siku ya Juma wa Forodhani Zanzibar, tulikwenda mapema na Mwalimu Shomari, lakini kuna mtu kaja na sadaka yake, basi akawa anavizia ni nani wa kumpa. Basi kuna mtu mmoja kavua kanzu yake kaweka hapo, katoa kofia yake kenda kutia udhu. Basi yeye ndo kaja pale kachukua ile kofia kaweka kile alichoweka akafunika, kisha akaondoka. Yule bwana anakuja akifungua anakuta kuna mzigo. Huo mzigo utasema umeokota au umepewa? Kwa mtindo huu, hii umepewa. Ya kuokota haikai hivi. Hata kama mtu kaangusha, uangushaji hauwi hivi. Kama ingelikuwa umeikuta tu katikati ya msikiti tu huko, nasema hii hakuna mtu kaangusha. Hilo la kwanza. Wa ba'dhum alqa fi tariqi al-fuqara liyakhudhuha, baadhi yao wanawazuoni salihi au salafi salih walikuwa wao wakiweka zile pesa zao au wakiweka sadaka zao kwenye njia ile inayopita mafakiri sana. Mtu anaenda anaweka pale, kama ni kipande cha mkate anakiweka hapo, alafu yeye. Sasa hii ilikuwa kama ndio desturi, mpaka wale mafakiri wenyewe wanajua kwamba tukipita njia fulani tunaweza tukapata riziki, sababu watu wanawawekea, huyu kaweka mayai, huyu kaweka shilingi, yule kaweka hivi. Wewe ukipita pale utakachobahatika kukikuta ndio hicho. Wathani, jambo la pili, an tahdhira min almanni wal adha, uchukue ni kuchukua tahadhari. An tahdhira ni kuchukua tahadhari, min almanni wal adha. Tahadhari ya nini? Masimango na maudhi. Sadaka yako ukiitoa, basi uitoe si kwa masimango, kwamba mtu unamsaidia kitu alafu baadaye unakuja kumsimangia. Si neno kusimanga, si mnajua? Je, kule Iraki si mnasema wewe kusimanga? Kumsimangia mtu ina maana umempa labda shati, alafu kesho na kesho kutwa umeona ile shati hajalifua, analivaa mpaka limekuwa chafu. Sasa wewe bwana, wewe mimi nimekupa shati hili nzuri kabisa, nimelinunua bei ghali, basi hata kufua mwisho, hata kufua basi. Hapa naifai namna hii bwana. Haya ni masimango. Usimsimangie mtu kitu. Ukiona amevaa hajafua, maana yake sabuni hana. Cha msingi toa shilingi 200 mpe akanunue kipande cha sabuni afue nguo zake. Hapo bado utakuwa umemsaidia. Kwa hiyo masimango yanaporomosha sadaka, wal adha, na maudhi. Usitoe sadaka na huku una maudhi. Kutoa sadaka na maudhi ni mtu anakuja kwako, bwana, mimi nina shida leo, sijala mpaka saa hizi. Sasa kama una chakula kidogo nipe. Kwanza unamcheka. Kile kicheko chako unachomcheka, unafikiri yule anafurahi? Yule anaudhika. Huyu bwana, mimi namwambia kitu alafu yeye ananicheka. Yule anakasirika. Usitoe sadaka yako na maudhi. Ukiamua kusaidia saidia, usiudhi mtu na wala usimsimangie ucho. Uko sawa eh? Kama qala Allah Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, enyi mlioamini msizibatilishe sadaka zenu Msizibatilishe, kwa maana thawabu zile za sadaka, mudhafu imeondolewa. La tubtilu thawaba sadakatikum, msibatilishe thawabu za sadaka zenu. Kwa nini? Bilmanni wal adha, kwa sababu ya masimako na maudhi. Kuna bwana mmoja siku hizi simuoni, alikuwa akitukaribisha sana nyumbani kwake. Mara nyingi tuna wanafunzi tunakwenda pale, Uwesu yuko wapi? Uwesu kama mimi napenda Uwesu, nikuone nafula napenda. Yeye anahisi labda Uwesu anafurahi, lakini kumwambia vile Uwesu anasononeka, hivi katika baraza hii yote inaonekana mie tu. Ishakuwa mtihani tayari. Kumbe ukitoa sadaka yako wape watu, kama wewe unafurahi, kaa tu mahala wewe, piga macho tu kama unafurahi basi. Kalladhi yunfiqu malahu ri'a annas, kama mtu ambaye anaitoa mali yake kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Ndio kama hivyo, mtu anatoa sadaka fulani hapo, anapiga mapicha, anarusha kwenye magazeti huko na wapi na wapi, ili watu wamjue kwamba fulani kapeleka msaada kituo cha yatima. Wathalithu, jambo la tatu, antukhrija min atyabi amwalik, uitoe zaka hiyo au zaka hiyo sadaka, uitoe sadaka hiyo min atyabi malika, kutoka kwenye mali yako nzuri. Sio kitu kimechoka choka ndio unampa mtu sadaka. Sadaka gani? Ukipewa wewe utaridhika? Yebo yebo lile la kijani liko la blue ndio unampa sadaka hiyo. Inshallah Mungu atakusaidia. Mayebo yebo mapya yako hapo, usinunulie yebo yebo mpya. Na uwezo wa kufanya hivyo nao. Lakini kile kilichochoka eti ndio unaenda kumpa mtu. Mungu hataki hivyo. Na Mwenyezi Mungu katoa maelekezo kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kwamba hamtaupata wema. Huu wema ni pepo bwana, hamtaipata pepo hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Uko sawa jamaa? Sasa una vyako wewe viwili, kimoja unakipenda sana, hiki kingine unakipenda lakini sio sana. Sasa kaja mtu mwenye shida, unataka umpe kipi? Umpe kile unachokipenda sana, mpe. Na Mungu naye atakupa wewe unachokipenda sana. Angalizo kwenye aya hii, pana angalizo. Walimu na maustadhi wengi wanaitumia aya hii kutongozea wanawake. Binti moja, bibi bwana, mbona tunafanyia na hivi bwana? Mimi dada, mimi ustadhi, mimi fanya hivi wewe. La tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Mungu kabisa akasema maneno haya. Huyu unamzulia Mungu. Basi Mungu kasema hivi kweli, kasema hivi, lakini alisema kwa ajili hiyo. Lakini watu wamekuwa wagumu, wamekuwa wabaya, mpaka Qur'ani wanaitumia kwenye mambo kama hayo. Ni hatari. Usiichezee Qur'ani hata kidogo, usiidharau Qur'ani hata kidogo. Mungu anaweza akaupinda ulimi wako sasa hivi usiweze kuongea tena kwa sababu ya kuichezea chezea Qur'ani. Hata la takuna mimman qala Allah Ta'ala, mpaka wewe usiwe miongoni mwa wale ambao Mungu amesema. Mungu amesemaje? Fihi, amesema kwa ajili yao, wayajaluna lillahi ma yakrahun, wanampa Mwenyezi Mungu vile wanavyovichukia. Unaacha kutoa vile unavyovipenda, alafu unampa Mungu vile ambavyo wewe unavichukia. Umeshakichakaza kitu mpaka kimechakaa kabisa kabisa, kwa maana ya kwamba hata wewe mwenyewe tena unaona hii nikivaa inakuwa haistahili, eti ndio unaenda kumpa mtu kitu kama hicho. Hapana, sio.
Hapa
Naam.
hapa mfano labda Pia kuna watu wao vinawafaa, saa ingine hukuwa na nia ya kuwapa, ila wao fulani bwana na kiomba, lakini wewe tayari kwako wewe tayari hakikufai na ulishakiweka pembeni kukitumia. Sasa inakuwaje katika utoaji kama huu?
Utoaji kama huu hata mimi umenihusu. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa navaa suruali jeans. Kwa nazo. Hata ile tai nilikuwa nayo, suti safi, nilikuwa nazo. Lakini ulifika wakati ikawa hazinifai. Sio kwamba